Kati ya vitu ambavyo lebo ya WCB inasifika kuvifanya kwa ufasaha ni promotion kwa wasanii wake, iwe ni msanii mpya au msanii ambaye yupo kwenye lebo kwa muda mrefu. Basi moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya vizuri ni kumtangaza vizuri msanii wao, na hiyo inadhihirishwa wazi na soko la muziki la Zuchu ambaye si muda mrefu tangu amesainiwa kwenye lebo ya WCB, lakini impact yake inaonekana kwa ukubwa Tanzania na nje ya Tanzania, na hii inawafanya wasanii wengine wa kike Tanzania wajione kama wako nyuma sana kimuziki, lakini sio nyuma peke yake, wanahisi kwamba kuna sehemu ambayo wanakosea, na moja kati ya watu ambao wanalaumu sana yeye kutokuwa kwenye management au kutamani kuwa kama Zuchu ni Amber Lulu, kwa sababu tu anaona kuna baadhi ya vitu haviendi vizuri kwenye muziki wake. Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Lakini pia napewa nguvu kubwa na ya kutosha na wao Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology na Victor Electronics. Wewe unayefuatilia muziki utakuwa shahidi mzuri wa hiki ambacho nakwenda kukwambia sasa hivi. Wakati Zuchu anatoka, watu wengi walisema anaimba taarabu, wengine wakasema kwamba hana uwezo mkubwa huo ambao WCB wana upublish kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye media house mbalimbali. Lakini Zuchu ndo huyo hapo ambaye sasa hivi tunamzungumzia mtu ambaye ana mafanikio tayari, akitoa ngoma ndani ya siku chache tu ngoma inafanya vizuri. Sasa hii inawachanganya baadhi ya wasanii ambao wako kwenye industry kabla ya ndugu yetu Zuchu, lakini pia wengine wamekuja baada ya Zuchu, lakini wao pia wanaona kama kitu ambacho anapatiwa Zuchu ni kitu extra, na wao wanatamani wapatiwe hicho kitu kwa sababu wanaona mafanikio yao kama yanasuasua. Sasa msanii wa kizazi kipya nchini Amber Lulu ameweka wazi maumivu yake mara baada ya kuona watazamaji wa video yake huko YouTube wanaganda mara baada tu ya Zuchu kuachia wimbo wake wa Sukari na kwenda mbali, kwamba yeye anatamani kuwa kama Zuchu au labda atafute lebo ambayo inaweza ikamsaidia kusogeza mbele muziki wake. Sasa haya ni mawazo ya Amber Lulu ambayo yamekuja mara baada ya kuona Zuchu kaachia ngoma challenge na kuwa ni kubwa huko Instagram, ma TikTok, watu wanafanya challenge ya Sukari, watu wanafanya slow motion, yani kama wameelewa sana Sukari kuliko ngoma ambayo ni ya kwake imetoka kabla ya Sukari ya Zuchu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Amber Lulu ameposti picture ambayo ni screenshot inayoonyesha watazamaji wa video ya wimbo wake ambao unafahamika kama Una Shingapi. Hii ni Amapiano Music, ikiwa na watazamaji 100K, yani 100,000 tu, na kuandika maneno fulani ambayo kwangu mimi kidogo imenichukua wasaa kuyaelewa, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni maumivu ambayo anayo ndani yake, ndio maana yamempelekea kuandika hicho ambacho amekiandika. Akaandika, kuna muda mtu unatamani kuwa Zuchu, akaweka emoji analia, maana Sukari imekuja kuharibu mambo, sijui ndo tutafute lebo au ndo tuongeze juhudi. Sema hongera sana official Zuchu, akamtagi pale, akaweka emoji za fire, yani kama kakubali kwamba Sukari inafanya vizuri na kizuri kipe hongera zake. So akampa hongera zake Zuchu. Kumbuka kwamba wimbo wa Amber Lulu Una Shingapi ulitoka Januari 4 mwaka huu 2021, na mpaka sasa hivi tunavyoongea umefikisha watazamaji 100,000 kupitia YouTube channel yake. Lakini wimbo wa Zuchu Sukari ambao ni audio peke yake ilitoka Januari 20 mwaka 2021, ikiwa ina siku chache tu tayari imefikisha watazamaji 1,500,000 kupitia YouTube channel ya Zuchu. Sasa hii hali inamfanya niseme ina suffocate baadhi ya wasanii kwa sababu wanajiona kama wanatumia nguvu kubwa kupush muziki wao, wako peke yao na hawafiki pale ambapo Zuchu anafika, kwa sababu wanaamini kwamba Zuchu ana management ambayo iko makini na inamsaidia kwenye shughuli zake za kupromote kazi zake huko YouTube, huko Instagram, lakini pia kupitia Wasafi Media. Zuchu anapewa shavu la kutosha. Kwa hivyo kuna baadhi ya huenda Amber Lulu ni moja kati ya wasanii ambao wameweka wazi kile ambacho kinawasibu mioyoni mwao. Sio Amber Lulu peke yake, kuna wasanii wengi wa kike pamoja na wa kiume wanajihisi kama wanachokifanya hakiwezi kufika mbali kwa sababu hawajapata push kutoka kwa management au lebo. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wao pia wanapambana, japo si kwa ukubwa ule, lakini wanafika sehemu. Sasa Amber Lulu yeye ameamua aweke wazi tu kwamba yeye anafanya muziki, lakini kuna sehemu anahisi kama anakwama kwa sababu tu hana lebo ambayo inaweza ikampush. Mwenyewe anakwambia anatamani, yani kuna muda unafika mtu unatamani uwe Zuchu. Sasa yani wewe ndio ukae pale kwamba unasapotiwa, ukitoa kazi yako challenges zinakuwa nyingi huko Instagram, huko TikTok, alafu kazi yako inasogea mbele. Sasa ukimzungumzia Amber Lulu ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo wao ambao watu wakiuzingatia unaweza ukamsaidia Amber Lulu mwenyewe kwamba ikampeleka mbali kwa kazi zake. Ukiangalia amapiano ambayo ameifanya Amber Lulu ni tofauti kabisa na amapiano zingine, kwa sababu ukisikiliza ngoma fulani hivi ya kwenda, ngoma fulani inasikilizika, lakini pia ukiangalia video yake una wish kuwa ni moja kati ya timu ya Amber Lulu kwa sababu kile kilichofanyika ni kitu kizuri. Sasa ukianza kuangalia watazamaji ni wachache, mwenyewe anakuambia hivi ni kwa sababu hatuna lebo au kwa sababu sisi sio akina Zuchu, unajua zile. Lakini si haba, baadaye baada ya kuposti hiyo caption ambayo kiukweli comments zake zilikuwa nyingine ni chanya, nyingine ni has, lakini zote ni comments. Baadaye akaja kuposti kipande cha video ya Una Shingapi, akaandika haya, ngoja tuongeze juhudi na maarifa, akaweka hashtag never give up, hashtag unashingapi, linki kwenye bio. Sasa we kama ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia muziki mzuri, mimi narudia tena kauli yangu kwamba ngoma ya Amber Lulu ni nzuri. Hivyo support ikipatikana kwa Amber Lulu itakuwa ina make sense kwa sababu ana deserve. Yeye pia ni msanii ambaye tumeona haso zake, alianza kuwa kama video vixen, baadaye akaja kutoa ngoma ambayo ilifanya vizuri, alimshirikisha Country Boy na mdogo mdogo anazidi kusogea. Tunaona sasa hivi ndio hii hapo ngoma yake Una Shingapi, mwenye kama anavolalamika kwamba kama toka sukari itoke, ina maana views kama wameganda fulani kupitia YouTube channel yake. Lakini ukimzungumzia Zuchu ni mtu ambaye amekuja kuanza muziki, ameanza muda mrefu, lakini amekuja ku take over wakati Amber Lulu tayari jina lake analo kwenye muziki, lakini bado mafanikio yake huwezi kuyafananisha na Amber Lulu. Lakini pia ametajwa kuwania tuzo nyingi, kuna baadhi ya tuzo ambazo tayari ameshashinda. Ukimtaja Zuchu tayari kuna baadhi ya wasanii wakubwa na wa kimataifa wanamrecognize kama ni msanii mzuri kutoka Tanzania, sio kumrecognize peke yake, lakini pia tayari aishafanya collab na wasanii wa kimataifa. Ukimzungumzia msanii kama Joeboy, ni msanii ambaye anatokea Nigeria, sio Tanzania tena. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wako kwenye mikakati kwa ajili ya kufanya naye kazi, kwa hivyo tayari huwezi ukamweka kwenye same page Amber Lulu na Zuchu. Tayari Zuchu ana mafanikio yake ambayo ni wazi kwamba ameyapata kwa ajili au kupitia lebo ambayo anafanya nayo kazi, lebo ya WCB. Kwa hivyo sio kwamba ukiwa kwenye lebo peke yake unaweza ukapata mafanikio kama ambavyo Amber Lulu mwenyewe anasema, au ndio mpaka tutafute lebo. Sio kila lebo inaweza ikampa mafanikio msanii. Kuna wasanii wengi ambao wako kwenye lebo lakini hata watu wengine hawawafahamu, lakini wako kwenye lebo na lebo zao kwa mujibu wa wasanii wenyewe zinafanya kazi, lakini kazi zao huenda hazifiki kwa mashabiki zao kama ambavyo kazi za Zuchu zinafika. Ukisema lebo ambazo zinajali wasanii wake kwenye promotion, huwezi ukaiacha WCB. Na ndio maana leo unamzungumzia Zuchu kama msanii mwenye mafanikio makubwa kwa sababu yuko kwenye lebo makini ambayo inafanya kazi ya kuwa promote wasanii wake kwa umakini mkubwa. Kwa hivyo hayo ni malalamiko ya Amber Lulu, au niseme matamanio ya Amber Lulu kwamba anatamani awe Zuchu, lakini sio kuwa Zuchu tu, anatamani hata apate lebo ambayo itaufikisha mbali muziki wake. Lakini bado nabaki kwenye point yangu kwamba kuwa na lebo sio kwamba utapata mafanikio makubwa kwenye muziki, lakini kupata lebo ambayo iko makini kwenye promotion basi itakusogeza mbali kwenye muziki wako. Wewe pia unaweza ukaacha comment yako, unahisi lebo za bongo, baadhi ya lebo za bongo zinafeli wapi mpaka baadhi ya wasanii wao wanashindwa kufika kwenye peak ile ambayo wasanii Huwa wanatamani kuifikia. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Usisahau kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. God bless you. Bye bye.